Ninavuka kwa imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wa Mungu wenye imani wanavuka kabla ya kuvuka mwaka. Tunavuka Disemba hii, ndiyo Januari yetu kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi maadui walisimama kutupinga 2024, ninavuka katika jina la Yesu Kristo. Navuka bila laana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naingia 2025 bila laana ya wazazi. Naingia 2025 bila laana ya ukoo. Rama shanderebo na masaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nilichokiandika kwenye dayari yangu, kila nilichokikusudia kwenye dayari yangu, hicho kinakuwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila upinzani wa kuanguka anguka. Robo shatalimanderebo na masaka, kila anayevuka akavuke katika jina la Yesu Kristo. Unavuka na watoto wako, unavuka na ndoa yako, unavuka na mume wako, unavuka na mume wako, unavuka na mke wako, unavuka rama shanderebo na masaka. Malango ya ndoa yakafunguke mwaka 2025. Malango ya fedha yakafunguke kwa jina la Yesu. Malango ya kazi, malango ya biashara. Wewe ambaye ulikuwa unahitaji kuanzisha biashara, na ikawe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umetuma CV 2025, neema ya Bwana ikakuita eneo lako la kazi. Ninaomba juu ya kibali chako, juu ya kazi yako, ninakuketisha mahali pako, ninakuketisha mahali pako, ninakuketisha mahali pako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu inatembea, neema ya Bwana itembee juu yako, neema ya Mungu itembee juu ya maisha yako. Robo shatali manderemo na masaika. 2025 ukawe mwaka wa matumaini, mwaka 2025 ukawe mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Ndipo Mungu anasema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakufundisha erika sanderemo na masaikata, nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ukashauriwe na Mungu katika biashara yako, ukashauriwe na Mungu kwenye kazi yako, ukashauriwe na Mungu kwenye biashara yako, ukashauriwe na Mungu kwenye mahusiano yako, ukashauriwe na Mungu kwenye ndoa yako, ukashauriwe na Mungu kwenye mtaji wako wa biashara. Haijalishi utakuwa na 10,000, lakini kama Mungu akikushauri utafanya mambo makubwa kwa 10,000 yako. Robo shanderebo na masaka, wewe ni mtu mzito, wala si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mkuu. Jitabirie kwamba mimi ni mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtu mkuu. Rema shata, amwe major one, riko shata, amwe great man, ribo shata. Wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu. 2025 tunaingia kwa damu ya Yesu. 2025 tunaingia katika jina la Yesu. Na kataro ya mauti, na kataro ya laana, na kataro ya mikosi, hautavuka nayo binti yangu, hautavuka nayo kijana wangu, hautavuka nayo baba yangu, hautavuka nayo mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana mwaka 2024 ulitengwa ndugu yangu, inawezekana mwaka 2024 watu walikukataa, inawezekana mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa machozi kwako, lakini leo katika jina la Yesu Kristo, haijalishi yale ya kale, sasa mambo yamekuwa mapya. Leo mambo yamekuwa mapya. Maandiko yanasema ya kwamba nao utakusudia neno nalo litakuwa. Na maandiko yanasema katika Isaya 43:26, haya njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini sio hapo tu, Mungu anasema ya kwamba katika ile Zaburi 86 89 mstari wa 20, nimemwona mtumishi wangu Daudi, naye nimempaka mafuta ya shangwe, mafuta matakatifu, mafuta ya furaha. Ndipo Bwana akakupake mafuta, kila utakako kwenda ukawe na furaha, kila utakalofanya ukawe na amani. Rama shanderebo na masaka, hautaanguka anguka tena. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ayubu, yako matumaini tena, yako matumaini tena kwa mti uliokatwa. Nami nasema ya kwamba inawezekana we ni mbegu ambayo mwaka 2024 ulifukiwa chini ya ardhi. Lengo lilikuwa ni kwamba ioze ili ichipue vizuri. And me today I pray in the mighty name of Jesus. Leo ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ulikuwa ni mbegu sasa ukachipuke, ulikuwa ni mbegu sasa ikachipuke. Inawezekana umesoma sana lakini huna kazi. Nataka nikwambie Nataka nikwambie kipindi cha mateso yalikuwa ni majira ya kuoza, yalikuwa ni majira ya kuoza. Just listen to me, katika kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 40 ule maandiko anasema yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro, alikufa. Na Yesu alipokwenda katika kaburi la Lazaro aliwaambia kwamba ndugu zake akina Martha na Mariamu ya kwamba mtu huyu mkiamini ya kwamba utukufu wa Mungu utamzukia, mkiamini ya kwamba hajakufa leo ataamka. Wakina Martha, wakina Magdalena hawakuamini ya kwamba Lazaro anaweza kutoka kwenye lile kaburi, ya kwamba mtu aliyelala kaburini siku 4 amekufa ananuka. Just listen to me my dear, utukufu wa Mungu unaposhuka, utukufu wa Mungu unaposhuka, una tabia ya kubadilisha majira, una tabia ya kubadilisha majira, una tabia ya kubadilisha nyakati. Listen to me my dear, Yesu alipofika katika lile kaburi akasema liondoeni jiwe. Wakasema ya kwamba hapana Yesu, huyu aliyekuwa huku ndani amekufa siku 4 ananuka. Inawezekana ulikuwa ni wewe, ulikataliwa, haukuonekana wa thamani mbele ya baba yako, haukuonekana wa thamani kwenye ndoa yako, haukuonekana wa thamani kwenye familia yako, haukuonekana wa thamani kwenye kazi yako. Rabo shatarika sayanderebosa. Ninakutabiria mwaka 2025 watajua ya kwamba ni Yusufu aliyeuzwa utumwani, leo ni waziri mkuu. Rika shatarimanderebosa. Alipofika pale akasema Lazaro toka nje. Maandiko anasema yule ambaye alikuwa amekufa amelala kaburini siku 4, akaamka, akaanza kutoka, akaanza kutembea. Yesu akasema orabashata, mpeni chakula, mwacheni aende huyo. Nataka nikwambie yote aliyeamini katika kuamini ya kwamba Mungu ndiye anayeweza mambo yote, ya kwamba Yesu ndiye atakayenisaidia. Just listen to me. Maandiko anasema ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. It doesn't matter jaribu lako limesimama kwa namna gani, haijalishi mapito yako yamesimama kwa namna gani. Ninamwona Bwana akisimama upande wako, ninamwona Mungu akikupigania. Haijalishi vita yako imekuwa vita kubwa, haijalishi vita yako imekuwa vita ya fedheha, haijalishi inawezekana ulionwa kama kahaba, unaonwa, inawezekana uliishi maisha ya dhambi na laana, na hilo Mungu analijua kwamba mtu wangu huyu ninamhitaji. Ni wakati wa kubadilika. Mwaka 2025 ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana, ni mwaka wa kutembea kwa imani tena, ni mwaka wa kuanza tena na Bwana. Rabo shata, majira yako yakabadilishwe. Yuko mtumishi wa Mungu mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa anaitwa Dorcas. Maandiko anasema alikuwa ni mtu ambaye akifanya ukarimu katika nyumba ya Bwana. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umemtolea mno Mungu, umetoa sadaka, umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukiwahi madhabahuni kufanya usafi, umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukiomba watumishi wa Bwana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukiomba juu ya tabia mkeo au mume wako ibadilike, lakini jambo lilisimama. Nataka nikwambie usichoke. Mwaka 2025 ni mwaka wa kukumbukwa. Hatutaingia na mapooza, hatutaingia na laana, hatutaingia na mikosi. Horibashata. Maandiko anasema Dorcas alikuwa amekufa, kanisa likamtafuta Petro akasema, tazama mtu huyu amekuwa akitenda utumishi huu. Maandiko anasema, listen to me my dear, nikwambie ni watu tu wanakosa imani. Nataka nikwambie mwaka 2025 kilichokufa kinafufuka. Maandiko anasema Dorcas alipoombewa na mtumishi wa Bwana, Dorcas akasimama tena, akainuka tena. Ni wakati wa kuinuka kwako, ni wakati wa kusimama tena, ni wakati wa kuinuka tena, ni wakati wa kuzungumza na Mungu tena. Robo shata rima sayata robo shekete, tembea na Bwana tena kwenye kila unalofanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, namleta mtumishi wako ambaye Bwana amekusudia kutembea na wewe 2025, ukawe ni mwaka wa kukumbukwa, ukawe ni mwaka wa kukumbukwa. Rama shanderebo na masaka, katika jina la Yesu Kristo. Lord Father, we bless your holy name, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante. Asante Bwana Yesu. Amen. Robo.